Sasa hivi naona marekebisho yamekuwa mazuri zaidi kutoka kile kipindi cha muda. Ina maana yani wanasoma mita muda wowote na wanakuletea bili ile, ina maana unakuta saa ingine katikati ya wiki mtu huna pesa wala nini, hujui utalipaje. Lakini sasa hivi kwa kweli imekuwa vizuri, ina maana ile mita bili ile unaletewa tayari, ina maana uilipe muda wa mwisho wa mwezi, na mwisho wa mwezi inakuwa ni vizuri zaidi. Kama mfanyakazi unakuta unajimudu kulipa, tayari umepata mshahara wako, aidha una nyumba yako umepangisha, mpangaji kakulipa nini kodi yako, basi unapangilia vizuri kulipa bili yako. Umeona, tofauti na kipindi cha nyuma. Yani nimefurahia sana hiyo huduma, imekuja yani muda mzuri sana, unaletewa bili tayari na wewe mwenyewe umejipangaje. Ina maana mwisho wa mwezi huu mimi bajeti yangu hapa nitalipa bili ya maji, hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa hiyo mimi nimeiona yani kwa upande wangu ni unafuu zaidi na nimeipenda zaidi na ni bora sana kwangu.
Imekuwa ni nzuri kwa sababu inagongana na tarehe za wengi wanaopata mishahara. Wengi walikuwa wanapata mishahara kuanzia tarehe 20 mpaka 30. Sasa mwanzoni ilikuwa ikisomwa, anakuta mtu ameshatumia pesa, kwa hiyo wakati mwingine bili inabidi accumulate mpaka mwezi unaofuata. Lakini sasa hivi inakuwa sio rahisi kuruka sana ya hizo kutokulipa bili. Yaani imesaidia kwamba watu watakuwa wanalipa bili kwa wakati.
Sasa hivi imefanya tarehe 20 mpaka tarehe 30. Ni mazuri kwa sababu ule muda unakuwa ni mzuri, hata mtu ameshapata kama ni mshahara, ina maana ile bili atailipa mwisho wa mwezi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Mtu unampa bili mwezi tarehe 5 ambaye ameshafanya bajeti ya mwezi mzima, kwa hiyo inakuwa changamoto, unakuta mtu anashindwa kulipa. Lakini kwa hiyo ina maana mtu anajua kabisa tarehe 20 nimepata bili yangu, anapofanya bajeti ya mwezi maanake ana include na hiyo ya maji. Nafikiri umefanya vizuri.
Mimi naona ni kitu kile kile, isipokuwa binadamu kila mtu ana jinsi yake anavyochukulia jambo. Ila ni faida kwa wale wanaolalamika. Kwanza asipate sababu ya kulalamika kwamba mmepita mwezi wa mwezi, mimi nimeshatumia hela, sijui nimefanya nini. Kwa hiyo nafikiri sana sana kwa wafanyakazi. Nafikiri itakuwa nzuri. Kila mtu anajua kwamba mwisho wa mwezi lazima nilipe bili.